Jua siri ya jezi nyeusi Yanga? Siri ya jezi nyeusi Yanga hii hapa. Unaambiwa Yanga ina jambo lake katika jezi rangi nyeusi inayopenda kuitumia kuivaa sana kwa sasa katika mechi zake. Jezi hiyo ina mzuka wa aina yake na haijawahi kuiangusha pindi inapocheza mchezo wowote. Ni kama ina bahati fulani hivi kwa mabingwa hao wa kihistoria wa ligi kuu mwaka huu tangu walipoivaa na kumtoa Mwarabu wa Tunisia ugenini na kufuzu katika hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Rasmi Yanga ilianza kuivaa jezi rangi nyeusi Oktoba 26 dhidi ya KMC kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam na kuibuka na ushindi wa bao 1-0 uliofungwa na Feisal Salum Feitoto. Ikiwa katika hali ngumu baada ya kutoka sare tasa nyumbani dhidi ya klabu Africain ya Tunisia katika mchezo wa kufuzu hatua ya makundi ya kombe la shirikisho Novemba 9, Yanga ilitinga na uzi huo na nchini Tunisia na kuibuka na ushindi wa bao 1-0 katika uwanja wa Ahmad Aragbi Olimpiki ambapo ilikuwa ukiitwa Novemba 7. Lilikuwa bao la Stephane Aziz Ki Burkina Faso ambao lilitosha kuwavusha mabingwa hao wa kihistoria wa ligi kuu Tanzania bara katika hatua hiyo. Yanga ambao imejitambulisha zaidi kwa kuvaa jezi yenye rangi ya asili ya kijani na njano baada ya kuitoa klabu Africain imeonekana kunogewa zaidi na uzi huo mweusi kwa Novemba 13 ilivaa tena na kupata ushindi dhidi ya Kagera Sugar katika uwanja wa CCM Kirumba. Bao la striker Kinda Clement Mzize lilitosha kuipa klabu hiyo pointi tatu muhimu katika mchezo huo wa ligi kuu Tanzania bara. Kama hiyo haitoshi, Novemba 17 Yanga ilishusha kipigo kitakatifu dhidi ya Singida Big Star ikiwa ndani ya uzi mweusi. Striker Fiston Kalala Mayele aliondoka na mpira baada ya kufunga mabao matatu hat-trick, beki Kibwana Shomari akitoa bao moja likiwa bao lake la kwanza kuifungia klabu hiyo ya Yanga. Mara baada ya mchezo huo ligi kuu kumalizika, msemaji wa klabu ya Yanga Ali Kamwe aliposti picha ya kikosi cha timu hiyo kikiwa kimevaa uzio mweusi katika mtandao wake wa Instagram na kuandika maneno yaliyosemekana: Rais, naomba hizi jezi rangi nyeusi tusizivae tena, tutakuja kuua watu. Na rais wa Yanga Engineer Hersi Said alicomment kwa kuonyesha emoji ya kucheka. Rais Hersi alipoulizwa kuhusu jezi rangi nyeusi za Yanga matokeo anayoyapata, alisema jezi ya rangi hiyo pendwa kuanzia kwa mashabiki hadi wachezaji wa Yanga na kudai ndio jezi inayoongoza kwa kufanya vizuri katika mauzo, lakini hakutaka kusema kama ni jezi ya bahati au kwa upande wao. Namnukuu, siku chache baada ya kuzinduliwa na kuingizwa sokoni, jezi nyeusi iliongoza kwa mauzo sokoni. Hadi sasa bado inafanya vizuri sana, alisema na kuongeza, kuhusu kuvaliwa timu na kupata matokeo sina jibu la moja kwa moja, japokuwa naamini ni imani tu kwa sababu jezi haichezewi mara kwa mara.